Habari kubwa ni habari ya katibu wa NEC itikadi na uenezi CCM Amos Makalla ambaye amethibitisha kupokea barua ya jeshi la polisi na kukataa maombi ya kufanya mkutano wa hadhara wilayani Ngorongoro na kubainisha kuwa chama hicho kimeheshimu sababu za kukataliwa kufanyika kwa mikutano hiyo. Hata hivyo, Makalla amesema atafanya ziara wilayani Longido, Karatu, Monduli baada ya kukataliwa kufanya mkutano wilayani Ngorongoro. Sasa hii habari imewafanya watu wengi waseme kwamba ni kama kuna maigizo yanafanyika. Makalla ameambatanisha barua ambayo wamekataliwa ambayo ni ya tarehe 27 mwezi wa 8 mwaka 2024, ambayo ni barua ya kuomba kibali cha kufanyika mkutano wa hadhara ya katibu wa Halmashauri Kuu ya Taifa Itikadi na Uenezi Mafunzo CP Amos Gabriel Makalla pale Ngorongoro, ambapo barua ya polisi ofisi ya ambapo ni mkuu wa polisi wa Ngorongoro, mkuu wa polisi Ngorongoro imekataa ombi lake hilo. Sasa nataka kusomea baadhi ya comment usikie watu wanasemaje juu ya kile ambacho CCM wamezuiliwa kufanya mkutano wa hadhara Ngorongoro. Huyu hapa anasema hilo ni zuio la kijanja sana kwa vyama pinzani hasa Chadema. Okay, anasema wanatupanga hawa, wameshachungulia moto wa Chadema. Anasema hii inaitwa nipige kama siangalii vile. Anasema bila D2 huwezi kuelewa. CCM wameshaona amepoteza interest ya watu Ngorongoro kwa unyama na ukatili walioufanya. Sasa anataka na Chadema naye asiweze kufanya siasa kabisa huko, yani wakose wote. Anasema hizi ni movie za nchi gani? Maana kule kwetu Gabon mambo kama haya mtu anapigwa chume live. Anasema ubaya ubwela, hiyo tunaijua vizuri. Anasema kidogo nipaliwe na maji. Anasema mheshimiwa akasema kaeka kama Kichina hapo. Anasema mambo ya Abdalla na Dula mitego hii. Anasema hii ni kwa mara ya kwanza tangu dunia iumbwe. Anasema kujitekenya wenyewe hamjambo. Anasema mtego wa Chadema watanielewa. Anasema umekataliwa, tumewaelewa. Tuheshimu barua ya polisi Tanzania. Anasema no looking goal. Anasema nipige picha alafu nijifanye kama natabasamu huku kumbe nina uchungu. Anasema Isidingo. Anasema wajitekenya wenyewe. Anasema jamani tuandamane, huu ni uonevu kwa CCM. Anasema anyway, tushike jembe tukalime. Anasema hii ni michezo hiyo. Anasema sisi sio wajinga hivyo. Anasema mtego huo wananchi tumeshatoka kwenye enzi hizo, hamna wa kumdanganya tena. Anasema hizi ni siasa ni za mwaka gani? Au walidhani sisi hatuna akili? Anasema Wasafi mnatujazia simu zetu ujinga bana, acheni. Sisi sio wajinga tena, upumbavu wenu pelekeni vijijini huko, sisi sio, msitufanye maskini wenzio mnasikia storage za simu. Haya, anasema ni sinema tu ila hawana ujasiri huo. Anasema mchezo huo. Anasema Mudi versus Mohamed. Anasema inawezekana vipi wakaandamana tu. Anasema sinema zetu hakika ni za kwetu. Anasema kwa hiyo mwizi anajaribu kujiibia mwenyewe na kujishtaki mwenyewe. Anasema futuhi. Anasema usanii kwenye jumba la sanaa. Anasema kumbe muda mwingine polisi nao wanaona asa kwa upuzi aliongea jana kwamba nani aende kumtengenezee gari. Hivi kweli hawa viongozi wetu watatufikisha nchi ya ahadi? Anasema mzee ni genius sana. Anasema CCM tumewakatalia nyie, kwa nini tumruhusu? Anasema bonge la movie. Anasema Chadema ombeni na nyie raundi hii, uhakika mnapewa kibali kuweka mizani sawa. Anasema oya tushajua bana. Anasema CCM wanaimarisha polisi kuwaachia kina Lissu, polisi wanaamrisha CCM kutofanya mkutano. Anasema unajitekenya then unacheka. CCM versus CCM no problem. Huyu hapa anasema hapo sawa, japokuwa wana pretend, fungua inside storage yangu. Anasema kama CCM ndio iliamuru wakina Lissu waachiwe, leo imekuwaje polisi kuwazuia? Anasema kona upige wewe na ufunge goli wewe, kitu kisichowezekana. Kiufupi wananchi wanajua kuwa ameomba kufanya mkutano ndiye aliyekataza mkutano, ili Chadema wakizuiliwa waseme hata sie tulinyimwa. Huyu hapa anasema acheni basi. Anasema kwa hiyo ni GG I say. Haya sawa.
Anasema poleni wanamani wakatae wakati wao CCM ndio wanaotoa amri kwa polisi wao. Anasema polisi wanajua kutupanga sio poa. Haya bana, nimekubali maana nisije kupotea bure. Huyu anasema hakuna habari hapo. Anasema mnatupanga tu nyie sasa za nchi hii. Anasema Najma na Naji na Guna Guna tu. Huyu hapa anasema hakuna kitu, unajitekenya na kucheka mwenyewe. Inaonekana faili ni jipya kabisa, folio ya pili tu, yani barua ya maombi ya kukataliwa. Anasema hii ni sehemu tunajua wale wasomi tu. Anasema hii hata mwenye D moja anaelewa. Anasema anayeruhusiwa amejikataa, sio kwa CCM ianze kuomba kibali cha mkutano. Siasa za kizamani sana hizi. Anasema siku moja sio mbona mwizi kajiibia mwenyewe ila CCM. Anasema balancing the equation. Anasema kuna ngoma ya Wasafi inaitwa Jibebe, alafu kuna ile sauti inasema I like it. Anasema polisi gani bwana wamekataza CCM kufanya mkutano? Hemu Wasafi acheni ujinga. Anasema du, kumbe mchongo. Anasema hapo bila C tano huwezi kuelewa hata kidogo. Anasema sinema zetu hakika ni za kwetu, burudani kwa wote. Anasema hii ni kwa vijana tu hasa waliomaliza chuo. Anasema kweli uongo ukiisha unageuka kituko. Anasema CCM ni polisi na polisi ni CCM, waache kutuadaa sisi. Anasema unajitekenya kisha unacheka mwenyewe, hii nchi ina shida sana. Anasema kuwa kama vile unapiga alafu mimi nitajifanya vile sijaona. Kiki za kitoto sana hizi. Anasema hivi CCM mnatuchukuliaje Watanzania wa leo? Anasema hiyo danganya toto, msiwachukulie Watanzania wa miaka 100 iliyopita. Hiyo ni cover kwa Chadema, ni wao wakiomba mwakatalie. Sawa. Anasema hayo majitu mtihani sana. Zuga boya. Anasema hii inaitwa ukiendelea kulia nitakuchapa, si unaona mwenzio naye nimeminya. Anasema siri za zamani sana, we are ahead. Anasema hapa kwa kuwa wasomi wengi wapo mtaani, hata useme wenye D washasolve. Okay. Anasema hii inaitwa no goal full time. Anasema acheni maigizo nyie, pole CCM. Anasema shida ni wanajisahau kama watu wameshabadilika sasa, hapo ni mtoto tu ndio hawezi kuelewa. Anasema utawala wa sheria. Anasema hii lazima uwe na D2 kwa kweli, angalau na si kwa mbali utaweza elewa. Huyu hapa anasema maigizo ya CCM wanataka kuthibitisha Simba wa mama. Anasema safi sana polisi, fanyeni kazi yenu hivyo tu. Sawa, hizo ni baadhi ya comment kwa kile ambacho kimetokea. What's your comment kwa upande wako pia tuachie hapo, usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment.